Maambukizi ya virusi hivi havienei linasalia na Mkenya binafsi. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Janga linapozuka huathiri sekta zote nchini, haswa elimu. Familia za watoto ambao wanaishi na usonji, yani autism, wanaathirika pakubwa wakati huu ambapo shule zimefungwa. Saada Hassan anaelezea jinsi familia moja inajitahidi wakati huu kuboresha talanta za mwanawe ambaye anaishi na hali hii.
Emmanuel Njau, mahiri, makinifu na zaidi ya hayo mwenye vipaji mbalimbali. Anapenda sana kwenda shuleni na kusoma, lakini hatua ya serikali kusitisha masomo inamlazimu kutafuta njia mbadala ya kujishughulisha. Ana umri wa miaka 16, mwenye maradhi ya tatizo la ubongo maarufu autism.
It's a challenge to continue with the education, but we are trying to now work on the challenges that he has, on the where he has social gaps, like he talks a lot to himself, so we are trying to reward him when he doesn't do that and redirect to where he writes his thoughts down instead of talking to himself.
Janga hili limemkosesha fursa ya kuzuru maeneo anayotamani kufika. Hata hivyo, familia yake inatumia wakati huu kuangazia mafanikio yake na kumhimiza kutumia nyakati hii kusoma.
Every day is a new discovery. Every day is first and foremost, I can honestly say we thank God for teachers. It is not a duty, it's actually a calling. That is one thing that we've actually come. And then now, of course, with my son having a spectrum of autism, having the special need. So his engagement is a different approach as compared to a child without special needs, so to speak.
Shule za watoto wanaoishi na tatizo hilo yanafahamu fika matatizo yanayopitia wazazi. Shule moja hapa jijini ikihakikisha kuwa wamewasiliana na wazazi kila siku.
Every day someone is ensuring that they reach out to them to find out how the children are doing. Not only that, we are preparing activities and sending the activities to the parents so that they can keep the children engaged.
Majira ya asubuhi, Emmanuel hutumia wakati wake kusoma katika mtandao, jambo analofurahia na baadaye kujumuika na wadogo zake.
The happy moments with him is that he's learning how to make stew. He's made dinner for us. And I'm seeing him being a big brother where he corrects his brothers when they are misbehaving. So, and I'm excited to learn also some achievements he's made along the way, but because of our busy schedules, we were not able to note them.
Makali ya virusi vya korona vimeathiri kila sekta hapa nchini, haswa elimu. Lakini kwake Emmanuel, wakati huu ni wa kuhakikisha kwamba amekuza talanta zake. Je, wafanya